Mwaka huu 2021 ukizitaja kazi kubwa kutokea hapa Afrika ambazo zimefanya vizuri sana global na zimeweza kukaa kwenye chart kwa muda mrefu sana kwa kufanya vizuri, ni pamoja na single ya CKay, msanii huyu kutokea nchini Nigeria ambaye hana muda mrefu sana kwenye maisha ya kimuziki, yani watu wengi walikuwa mfahamu, lakini kupitia single ya Love Nwantiti asilimia kubwa ya watu wameanza kumjulia hapa. Licha ya kwamba huyu jamaa hana muda mrefu sana kwenye muziki, ni mwaka 2015 alianza kuhustle na kisha mara baada ya hapo ka sign chini ya Chocolate City, moja kati ya record label kubwa kutokea nchini Nigeria, na baada ya hapo akawa amepata gigi chini ya Warner Music ya South Africa. Sasa wengi wetu tunafahamu kwa sasa Love Nwantiti hii ni anthem kwa hapa Africa, lakini sio hivyo tu, tumeona nchi mbalimbali kama Canada, Portugal, Marekani, Uingereza na sehemu zingine kazi hii imeonekana kuwa na mapokezi makubwa sana na yanaonekana pia. Kama nilivyokuambia, kwa mwaka 2021 kazi ya Love Nwantiti bado ni anthem, na ukitizama hata pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa mfano on TikTok, hii ndio kazi ambayo watoto wa kike wanaipenda sana. Kuna videos ambazo zimekuwa zikienda on trending zikaonyesha watoto wa kike wakiwa na bang na hii kazi ya Love Nwantiti kutokea kwa CKay, lakini ambacho nitakuwa kukifahamu tu, huenda hii ikawa ni kazi ya kwanza kuweka historia kwa hapa Afrika kuweza kupata airplay ya kutosha tangu kutoka kwake. Just imagine, hii ni kazi ambayo imetoka mwaka 2019, lakini huu ni mwaka 2021 na bado inafanya vizuri sana. Love Nwantiti hii ni single ambayo inapatikana kupitia EP yake inaitwa CKay The First ambayo ilitoka mwaka 2019, na hii ni EP ambayo ilifuata mara baada ya EP yake ya kwanza iliyotoka mwaka 2017 inaitwa Wolf is CKay, na mara baada ya hapo ndo akamekuja na hii EP ya pili ikiwa na jumla ya tracks 8. Track namba 1 ni DTF, track namba 2 ni Love Nwantiti, track namba 3 inaitwa Kalakuta, track namba 4 inaitwa Way akiwa na DJ Lambo, track namba 5 inaitwa Skiski, track namba 6 inaitwa Oliver Kahn, track namba 7 inaitwa Like to Party akiwa na Black Bones, na track ya mwisho track namba 8 inaitwa Bin. So kwenye hizi tracks 8, track namba 2 Love Nwantiti tangu mwaka 2019 imeonekana kufanya vizuri sana mpaka mwaka 2021. Kuna kazi nyingi tu ambazo kwa mwaka huu zimetoka zimefanya vizuri, lakini hii nakuambia ni global hit, kwani Europe, Australia, Latin America, New Zealand, India, Netherlands, Norway, Switzerland. Haya ni baadhi ya maeneo ambayo kazi hii imeweza kufanya vizuri sana mpaka kupeak kwenye top charts katika mataifa haya makubwa kabisa hapo ulimwenguni. So unaweza kuona licha kwamba imechukua muda mrefu sana kufanya vizuri mpaka kuonekana kwa mwaka huu kwa kama ndo hit, lakini imeweza kuweka historia kwa CKay, msanii ambaye hakuwa na jina kubwa, lakini kupitia kazi hii imeweza kumthaminisha pakubwa sana. On YouTube video ya Love Nwantiti remix ambayo yupo na Joeboy ina views milioni 113 na ina mwaka mmoja tangu kutoka kwake. And acoustic version ambayo watoto wa kike sasa hii ndio kazi ambayo wamekuwa wakipenda sana Love Nwantiti ina views milioni 96. Upande wa chati mpaka sasa kazi hii on Global Billboard 200 kwa wiki tatu sasa ipo nafasi ya tatu. Unajua kuna Billboard Hot 100 na kuna Billboard 200 upande wa album, na kitu kingine ambacho kwa sasa kimekuwa kikichukua nafasi sana ni hiki kitu kinaitwa Global Billboard 200, yani kazi 200 bora ambazo zinafanya vizuri sana kimataifa. Billboard Hot 100 hizi ni kazi 100 ambazo zinahesabika ambazo zinakuwa zimefanya vizuri sana kwa nchini Marekani pekee, but Global Billboard 200 ndio chati kubwa zaidi ambayo msanii ukiona kazi yake imeweza kushika nafasi za juu, ujue kabisa kazi hii sio ya kitoto, imeweza kupenya kimataifa zaidi. Na Love Nwantiti ya CKay, msanii huyu kutokea nchini Nigeria, amehusu hapa nafasi ya tatu kwa wiki ya tatu. And tukirudi sasa upande wa Billboard Hot 100, kazi 100 ambazo zinafanya vizuri kwa nchini Marekani pekee, ukiachana Essence ambayo tayari imekwisha kuweka historia kwa msanii kutokea Afrika kuingia paka kwenye top 10, Love Nwantiti pia inakuja single hii kutokea kwa CKay mpaka sasa inashika nafasi ya 31 kupitia chati hii. Kitu kingine ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi sana, ukipita kwenye akaunti ya YouTube ya CKay utakuta ana subscribers milioni 1.5, licha kwamba hakuwa na ukubwa huu, na watu wengi wameweza kumfahamu kwa mwaka 2021 na mwaka 2020 pia kupitia kazi hii ambavyo iliweza kuwa na penetration kubwa sana katika mataifa mbalimbali kuanzia hapa Afrika na hata kwa hapa nchini Tanzania pia kufanya kwake vizuri. Ukizitizama kazi nyingi kupitia EPs mbili ambazo ameziachia, utakuta amna kazi yoyote ambayo imeweza kufikisha hata views milioni 1, lakini kazi pekee ambayo imeweza kufanya vizuri sana ni Love Nwantiti acoustic version, original version pamoja na remix. So tunaweza kusema hii ndio kazi ambayo imeweza kumpaisha kwa kuwa imefanya vizuri sana kimataifa, yani ulimwenguni, imeweza kumfanya kuwa na subscribers wengi kwenye akaunti yake ya YouTube. Just imagine, single moja tu ambayo ni Anthem Bet ana subscribers milioni 1.5 na ni miongoni mwa wasanii wachache kutokea nchini Nigeria ambao wana idadi kubwa sana ya subscribers kwa zaidi ya milioni 1.
Warner Music kama kawaida, wao jamani wafanya biashara sana na wanajua jinsi ya kuipush kazi ambayo ni nzuri. Ukiachana kwamba kazi imekuwa ni anthem, lakini kuna techniques ambazo wameweza kuzitumia kuifanya kazi hii kuendelea kuwa relevant hasa kwa mwaka 2021. Wewe unaweza kuwa unaifahamu original version pamoja na acoustic version ya hii kazi, lakini tu unatakiwa kufahamu msanii huyu kupitia kazi hii ya Love Nwantiti kuna version zaidi ya 5. Kuna Love Nwantiti remix, hiyo ni ya kwanza. Kuna Love Nwantiti ambayo ni Spanish remix, na hapa CKay yupo na msanii kutokea Uhispania anaitwa De La Ghetto. Kazi ya tatu ni Love Nwantiti, hii ni version ya tatu sasa, na hii ni North African remix. CKay amemshirikisha El Grande Toto. Kuna Love Nwantiti version ya 4, hii hapa pia ni East African remix, na msanii pekee kutokea Afrika Mashariki ambaye ameshirikishwa kwenye hii kazi na CKay ni Rayvanny. Version namba 5 ya Love Nwantiti ni South African remix, na hapa CKay amemshirikisha Chego pamoja na Jermaine Major, wasanii hao kutokea South Africa. Version ya 6 ya Love Nwantiti ni French remix, na hapa CKay amemshirikisha msanii kutokea Ufaransa anaitwa Franglish. Love Nwantiti version ya 7 ni German remix, na CKay msanii kutokea Africa amemshirikisha Frizo pamoja na Joeboy. Joeboy kutokea nchini Nigeria, Frizo pamoja na Kuami Eugene. Hawa ni wasanii kutokea Ujerumani. So unaweza kuona hizi ni version 7 za Love Nwantiti, na ndio maana kazi hii imeweza kupata mamlaka kuweza kufanya vizuri sana globally kwa kugusa kwa baadhi ya mataifa. Uhispania, East Africa version yupo Rayvanny, North African amemshirikisha El Grande Toto, lakini pia kuna Ujerumani hapo, kuna Ufaransa, kuna South Africa. Na ukiingia kwenye akaunti yake ya YouTube sasa kazi hizi uweze kuzipata. Hizi ni kazi ambazo zinapatikana kupitia akaunti ya YouTube ya Warner Music South Africa. Hawa washikaji ambao ndo kwa sasa wamesign deal na huyu msanii kutokea nchini Nigeria CKay. Unaweza ukashangaa labda ukuwahi kupata nafasi ya kuisikiza East African Remix ya CKay featuring Rayvanny Love Nwantiti, but inapatikana on Warner Music account ya YouTube ya jamaa. It's your time now. Kama ulizimiss version ya Love Nwantiti, single ambayo inapendwa zaidi kwa sasa. And kitu cha mwisho sasa ambacho nataka nikuelezee hapa kwenye hizi version 7 za Love Nwantiti, single hii ambayo ilitoka mwaka 2019 na kuwa topic kwa mwaka 2021, ni kwamba version ya tatu Love Nwantiti North African Remix CKay featuring El Grande Toto ameweza kuachia video yake, na hii ni video ya kimataifa, idea, production, lakini pia quality ya video yenyewe ni madhara. Ina dakika 2 na sekunde 15, lakini imeweza ku break the record. Hii ni kazi ambayo ina siku 3 na tayari ina views milioni 4, na hapa nimezungumzia tu kwa asilimia kubwa upande wa YouTube watazamaji, lakini upande wa sijui Apple, Tidal, Spotify na sehemu zingine ni moja kati ya kazi kutokea Afrika ambayo imeweza kufanya vizuri sana kwa kuwa streamed, na hii ni kutokana na kazi, uzuri wake, lakini pia promotion ambayo imeweza kufanywa na Warner Music. So haya ni maajabu mengine ya kazi hii ambayo msanii huyu amekuwa akijitahidi sana isiishe ladha. Ikitoka version hii inakuja na version nyingine kama hapo nilivyokuambia, remix ambayo alifanya na Joeboy ilitoka video yake. Sasa hivi amekuja na video ambayo ni North African Remix, na kuna kazi zingine hapo zimebaki, yani version kama 5 hivi ambazo hazina video, na huenda kaachia video moja mpaka nyingine. So huenda baadaye tukaja kuipata Love Nwantiti East African Remix ambayo yupo na Rayvanny, huenda tukapata video yake. Huenda tukaja kupata video ya South African Remix ambayo yupo na Chego pamoja na German Major, ama French Remix au German Remix. So get ready for some magic. Tutegemee makubwa sana na rekodi za msanii huyu kupitia kazi moja tu ambayo imeweza kubadilisha maisha yake ya kimuziki na kuzingatiwa kama global artist kwa sasa. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.